Awali ya yote, napenda niungane na wabunge wenzangu kwa azimio ambayo tumelipitisha hivi karibuni la kuwapa pole Waafrika wote na wapenda mabadiliko kote duniani kwa msiba ambao dunia nzima imeupata kufuatia kifo cha Madiba Mzee Nelson Mandela. Waliomwita gaidi leo wanamlilia, waliomwita mkombozi leo wanamlilia, na hii inaonyesha ni namna gani ambavyo mzee huyu alikuwa anatuunganisha watu wote bila kujali tofauti zetu. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 114 kifungu kidogo cha 15, naomba nitoe taarifa ya mwaka kuhusu hesabu za serikali, kamati ya hesabu za serikali pamoja na mahesabu ya mashirika ya umma. Taarifa hii ni ndefu, sitaisoma yote na waheshimiwa wabunge mtaipata, mtagaiwa punde wakati naendelea kusoma. Jambo moja tu ambalo ningependa kulisema mwanzoni ni kwamba mara baada ya kamati hii kuundwa, kamati ilijigawa katika makundi mawili kwa ajili ya kurahisisha utendaji wa kazi. Kundi moja likishughulika na mahesabu ya serikali pamoja na mamlaka ya mapato Tanzania na wakala wa barabara TANROADS, na kundi la pili likishughulika na hesabu za mashirika ya umma pamoja na wakala za serikali. Lakini mahesabu ya mifuko ya hifadhi ya jamii, shirika la umeme Tanzania TANESCO, Benki Kuu na Benki Kuu ya Tanzania hujadiliwa kwa pamoja na kamati nzima. Na hiyo imetusaidia angalau kuweza kufikia asilimia kadhaa za kazi ambayo ulitupangia Mheshimiwa Spika. Taarifa hii ina sehemu tano. Ya kwanza ni utangulizi, ya pili ni uchambuzi wa taarifa za hesabu zilizokaguliwa na serikali kuu kwa mwaka wa fedha unaishia Juni 30, 2012. Sehemu ya tatu ni uchambuzi wa taarifa za hesabu zilizokaguliwa za mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha unaishia Juni 30, 2012, na sehemu ya nne ni maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa hesabu za serikali kuu kwa mwaka wa fedha unaishia tarehe 30 Juni 2012, jumla ya wizara na idara za serikali 93 na sekretarieti za mikoa 21 ziliwasilisha taarifa za hesabu zake kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa ajili ya ukaguzi, ambapo taarifa zote 114 zilikaguliwa na kukamilika ukaguzi wake. Mheshimiwa Spika, katika uchambuzi uliofanywa na kamati kuhusu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu hesabu zilizokaguliwa za serikali kuu kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 30, 2012, ilibainika kuwa jumla ya wizara, idara na sekretarieti za mikoa 47 zilizokaguliwa mwaka huo zilipewa hati inayoridhisha isiyo na masuala ya msisitizo, yani unqualified opinion, ikiwa ni asilimia 41.2 ya kaguzi zote. Kaguzi 61, yani asilimia 53.5, zilipata hati inayoridhisha yenye masuala yenye msisitizo. Kaguzi 6, yani asilimia 5.3, zilipata hati yenye mashaka. Hakukuwa na wizara, idara au sekretarieti za mikoa zilizopata hati isiyoridhisha au hati mbaya. Mheshimiwa Spika, mafungu ambayo hayakuwasilisha hesabu mbele ya kamati. Sheria ya ukaguzi wa umma namba 11 ya mwaka 2008 na marekebisho yake ya mwaka 2013 inampa mamlaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kukagua hesabu za serikali kuu baada ya kuwasilishwa kwake kwa mujibu wa sheria hiyo. Kamati imebaini kuwa kumekuwepo na mwenendo unaoridhisha kwa karibu mafungu yote ya serikali kuu katika kukidhi matakwa ya kisheria ya kupeleka taarifa ya hesabu zao kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili zikaguliwe kwa muda mwafaka. Aidha, Kwa baadhi ya mafungu ambayo hayapeleki kwa wakati hesabu zake kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, tunaomba yaache uzembe huo ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa ukikwamisha utendaji wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa upande mmoja, na pia usimamizi wa bunge kupitia kamati zako kwa upande mwingine. Sababu kubwa za ucheleweshaji huu ni uzembe wa baadhi ya maafisa masuhuli katika kujibu hoja za ukaguzi kwa wakati mwafaka. Taarifa ya hesabu za mafungu mbalimbali zilizoshughulikiwa katika ngazi ya kamati. Mheshimiwa Spika, katika ngazi ya kamati taarifa za mafungu 25 kati ya taarifa za mashirika na taasisi za serikali 114 zilizokaguliwa zimejadiliwa kikamilifu na hatua kadha wa kadha zenye lengo la kuimarisha matumizi bora ya fedha za umma zilichukuliwa katika maeneo yote ambayo yalibainika kutokuwa na misingi ya matumizi bora ya rasilimali za umma. Hii ni sawasawa na asilimia 21.9 tu ya taarifa za hesabu zilizokaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambazo zilipita kwenye kamati ya hesabu za serikali. Kwa mtaona kwamba bado kazi ni kubwa sana. Maeneo yenye matumizi mabaya ya fedha za umma na jinsi yalivyoshughulikiwa na kamati. Mheshimiwa Spika, baada ya uchambuzi wa kina wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa hesabu za serikali kuu kwa mwaka wa fedha unaishia Juni 2012 na kwa kuzingatia hoja mahususi za ukaguzi kwa kila fungu lililofika mbele ya kamati, maeneo yafuatayo yaligundulika kuwa na matumizi yasiyoridhisha ya fedha za umma. Moja, kutozingatiwa kwa sheria mbalimbali zinazosimamia fedha za umma. Mheshimiwa Spika, katika kupitia hesabu zilizokaguliwa za fungu 27, msajili wa vyama vya siasa, kamati ilibaini kuwa msajili wa vyama vya siasa tangu mwaka 2009 hajaweza kutangaza kwenye gazeti la serikali hesabu zilizokaguliwa za vyama vya siasa kama ambavyo kifungu namba 14(2) na 3 vya sheria na 5 vya sheria namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 na marekebisho ya mwaka 2009 inavyoelekeza. Mheshimiwa Spika, naomba kunukuu kifungu hicho. The registrar, after inspecting any accounts or report submitted pursuant to this section, may, for the benefit of members of the public or the public, publish any matter in relation to the funds, resources or property of any party or the use of such funds, resources or property. The registrar shall publish in the official gazette an annual report on the audited accounts for every party. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 14(1) cha sheria ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 1992 iliyorekebishwa na sheria namba 7 ya mwaka 2009, kila chama cha siasa chenye usajili wa kudumu kinatakiwa A, kutunza kumbukumbu sahihi za hesabu za fedha na mali za chama. B, kuwasilisha kwa msajili wa vyama vya siasa 1, taarifa za hesabu za kila mwaka za chama cha siasa husika zilizokaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na ripoti ya hesabu hizo. 2, tamko la kila mwaka la mali zinazomilikiwa na chama cha siasa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 18A cha sheria namba 7 ya vyama vya siasa ya mwaka 2009 kinasema bila kuathiri masharti ya kifungu namba 14 na 18 vya sheria hii, kila chama cha siasa kinachopokea ruzuku ya serikali kitatakiwa katika kipindi kisichozidi tarehe 31 Oktoba ya kila mwaka kuwasilisha kwa msajili wa vyama vya siasa vyanzo vya mapato na taarifa kuhusu namna ambavyo fedha hizo zilitumika. Aidha, kifungu cha 33(1) cha sheria namba 11 ya ukaguzi wa umma ya mwaka 2008 kinamtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuteua, kuidhinisha au kuingia mkataba na makampuni ya wakaguzi au wakaguzi waliosajiliwa na bodi ya wakaguzi wa wahasibu NBAA kwa ajili ya kufanya kazi ya ukaguzi wa hesabu kwa niaba ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kama ambavyo ataagiza. Mheshimiwa Spika, kamati ilipomhoji msajili wa vyama vya siasa pamoja na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yalibainika yafuatayo. 1.
Msajili wa vyama vya siasa hajaweza kutangaza hesabu zilizokaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za vyama vya siasa kwenye gazeti la serikali kwa sababu hakuna chama cha siasa kilichowasilisha hesabu zilizokaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa msajili wa vyama vya siasa ili azitangaze kwenye gazeti la serikali. 2. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alishindwa kukagua hesabu za vyama vya siasa 19 kutokana na ufinyu wa bajeti aliyoidhinishiwa na Bunge. Aidha, taratibu za hesabu za vyama hivyo zilivyokaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuwasilishwa kwa msajili wa vyama vya siasa kwa lengo la kutangazwa kwenye gazeti la serikali ulikuwa haujakamilika. Kufuatia vyama vya siasa kutotimiza matakwa ya sheria zinazosimamia matumizi ya fedha za umma, hali ambayo inaweza kutoa fursa kwa fedha za umma kutumika vibaya, kamati ilikubaliana na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya upya ukaguzi wa vyama vyote vya siasa kuanzia mwaka wa fedha 2009-2010 mpaka 2011-2012 na taarifa yake iwe imekamilika kabla ya tarehe 31 Januari mwaka 2014, na kisha msajili wa vyama vya siasa atangaze hesabu hizo kwenye gazeti la serikali, na official gazette, kama ambavyo sheria inaelekeza. Aidha, fedha za kufanya ukaguzi huo tuliagiza kwamba zitolewe na Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, kwa lengo la kuhakikisha hesabu za vyama vya siasa zinakaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ni vema Wizara ya Fedha kwa kupitia Bunge lako tukufu kila mwaka ikatenga fedha kwenye bajeti ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi na kugharamia ukaguzi wa vyama vya siasa kwa lengo la kuwezesha ukaguzi huo. Kutozingatiwa kwa sheria ya manunuzi ya umma na kanuni zake. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo tumekuwa tukiripoti katika taarifa za miaka ya nyuma, dosari kuu zilizojitokeza katika mwaka wa fedha 2011-12 zinafanana na za miaka iliyopita. Moja, kutozingatiwa kwa utaratibu wa kuanzisha vitengo vya manunuzi. Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma PPRA katika ripoti yake ya mwaka 2011-12 pamoja na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inazoishia tarehe 30 Juni 2012 zimeripoti kuwa katika ukaguzi wa taasisi za manunuzi 41 uliofanyika kuangalia kama wizara, idara za serikali na wakala mbalimbali zimeanzisha vitengo vya manunuzi PMUs kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 31(1) cha sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2004, ilibainika kuwa wastani wa kiwango cha uzingativu katika kuunda vitengo vya manunuzi ulikuwa ni asilimia 78. Ilikuwa ni asilimia 56 mwaka 2010 2011. Mheshimiwa Spika, kati ya wizara, idara za serikali na wakala zilizokaguliwa, taasisi za manunuzi 9 zilikuwa hazijaanzisha vitengo vya manunuzi au hazijakidhi matakwa ya kisheria ya uanzishaji wa vitengo vya manunuzi kama inavyoonekana katika jedwali ambayo mtaliona kwenye taarifa hii. Utayarishaji usiokuwa sahihi wa mipango ya manunuzi. Ukaguzi uliofanyika bado unadhihirisha kwamba taasisi za manunuzi nyingi bado hazizingatii matakwa ya uandaaji wa mipango ya mwaka ya manunuzi, ingawa ni muhimu katika kusaidia taasisi husika kuepuka manunuzi ya dharura na yasiyokuwa ya lazima. Usimamizi dhaifu wa mikataba. Mheshimiwa Spika, mapungufu yafuatayo yalionekana katika ukaguzi kuhusu usimamizi wa mikataba. Baadhi ya mikataba inakosa nyaraka muhimu na mingine ina nyaraka zisizo za mikataba. Mbili, inapotokea kushindwa kutekeleza matakwa ya mkataba, dhamana zilizowekwa hazitumiki. Tatu, muda wa kupewa huduma bila malipo hautumiki pale zinapopokelewa mali zisizo na ubora. Nne, kutotumia kifungu cha fidia kwa kuchelewa kutekeleza mikataba. Tano, kutokuwa na vikao katika eneo la mradi kwa miradi mingi iliyopitiwa. Sita, kutokuwepo mipango ya kudhibiti na kutoa hakikisho la ubora katika utekelezaji wa mikataba. Kazi zilizokamilika hazikufanyiwa tathmini kuona kama zimekidhi matakwa ya utekelezaji aliyopewa mkandarasi katika mkataba. Saba, taarifa za utekelezaji hazikuandaliwa. Nane, taarifa za wasimamizi wa mikataba hazikutayarishwa. Tisa, muda wa utekelezaji wa mikataba kuongezwa bila kufuata taratibu. 10, malipo kufanywa kwa kazi ambayo haijafanyika kwa kuzidisha kiwango cha kazi iliyokamilika. 11, Kutokuteuliwa kwa kamati za mapokezi na ukaguzi wa mali zilizonunuliwa kuthibitisha usahihi, ubora na idadi. D. Kushindwa kutangaza utoaji wa mikataba. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2011/12 wastani wa kiwango cha uzingativu kwa wizara, idara na wakala ulikuwa asilimia 56 kwa udhibiti wa ubora na asilimia 72 kwa usimamizi wa mikataba, na asilimia 64 na 41 mwaka 2010-2011. Aidha, wizara, idara na wakala zifuatazo zilikuwa na kiwango kidogo vya udhibiti wa ubora na usimamizi wa mikataba kwa mujibu wa taarifa ya Mamlaka ya Manunuzi PPRA. Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wakala wa Mbegu za Kilimo, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Wizara ya Maji na Umwagiliaji na Wizara ya Ulinzi. Hizi ndio wizara na idara ambazo uzingatiavu wa mikataba uko kwa kiwango cha chini ya asilimia 50, na kiwango kidogo kabisa ni Wakala wa Mbegu Tanzania ikifuatiwa na Wizara ya Ulinzi ambayo ni asilimia 33. Kushindwa kutangaza utoaji wa mikataba. Mheshimiwa Spika, kuonyesha taarifa za manunuzi ni miongoni mwa mambo yanayoonyesha uwazi katika misingi ya manunuzi ya umma. Hata hivyo, taasisi za manunuzi nyingi zilizokaguliwa bado hazizingatii matakwa ya kuwasilisha kwenye mamlaka mikataba iliyotolewa kama ilivyoelezwa kwenye kanuni za 21(1) na 67(4) za matangazo ya serikali na 97 na 98 ya mwaka 2005. Mamlaka kupitia kanuni namba 21(3) na 67(3) za matangazo ya serikali namba 97 na 98 ya mwaka 2005 inatakiwa kutangaza kwenye jarida na tovuti taarifa iliyowasilishwa juu ya utoaji wa mikataba. Mheshimiwa Spika, utunzaji mbovu wa kumbukumbu. Ukaguzi ulibaini kuwa katika utunzaji wa kumbukumbu za manunuzi ya umma, nyaraka za manunuzi hukosekana mara kwa mara, kukosekana kwa orodha ya zabuni, nukuu za bei na mikataba kukosekana, kusambaa kwa kumbukumbu za manunuzi katika idara tofauti, kukosekana kwa kumbukumbu za usimamizi wa mikataba, upungufu wa sehemu za kutunzia nyaraka pamoja na ukosefu wa taratibu za kutunza nyaraka. Mheshimiwa Spika, ukusanyaji mdogo na upotevu wa mapato ya ndani unaofanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mheshimiwa Spika, mapato yanayopatikana kutoka vyanzo vya ndani ni muhimu sana katika kuikwamua nchi yetu kwenye utegemezi wa kibajeti. Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka unaoishia Juni 30, 2012 inaonyesha kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilikusanya kiwango cha shilingi trilioni 6.7 kwa Tanzania bara ikilinganishwa na makisio ya trilioni 6.4, ikiwa ni makusanyo ya ziada ya bilioni 246 sawa na asilimia 4 ya makisio ya mapato ya mwaka. Kwa upande wa Zanzibar, makusanyo yalikuwa shilingi bilioni 91 ikilinganishwa na makisio ya shilingi bilioni 100 na kufanya makusanyo pungufu ya shilingi bilioni 8 sawa na asilimia 9 ya makisio ya mapato kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, misamaha ya kodi kwa mwaka wa fedha 2011/12 imeongezeka kwa zaidi ya shilingi bilioni 789 sawa na asilimia 78 kutoka shilingi trilioni 1 zilizosamehewa mwaka wa fedha 2010-2011 hadi shilingi trilioni 1.8 katika mwaka wa fedha 2011-12. Aidha, misamaha ya kodi iliyotolewa kwa mwaka huu ni sawasawa na asilimia 13 ya bajeti yote ya mwaka 2011-12 na shilingi trilioni 13. Endapo misamaha ya kodi isingetolewa, ambayo ni sawa na asilimia 27 ya makusanyo yote yangekuwa shilingi trilioni 8.5 badala ya shilingi trilioni 6.7. Mheshimiwa Spika, kamati imeendelea kusikitishwa na kasi ya ongezeko la misamaha ya kodi ambayo kwa mwaka wa fedha 2011-12 ilikuwa ni sawa na asilimia 4.3 ya pato la taifa. Kamati imekubaliana na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba kuanzia mwaka wa fedha 2012-13 atafanya ukaguzi wa kila mwaka wa misamaha ya kodi ili kuona kama inatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na kuongeza udhibiti katika utoaji wa misamaha ya kodi.
Aidha, taarifa ya ukaguzi huo wa kila mwaka itakuwa inawekwa wazi kwa umma kwa lengo la kuimarisha misingi ya uwazi na uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma. Uwepo wa kesi nyingi mahakamani. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa Mamlaka ya Mapato Tanzania inakabiliwa na kesi nyingi mahakamani za madai ya kodi zenye thamani ya shilingi bilioni 153 ambazo mpaka sasa hatujui hatima yake, na endapo TRA itashindwa basi serikali itapata hasara ya thamani hiyo. Mfano, kati ya kesi zenye thamani tajwa hapo juu, shilingi bilioni 7 zinahusu kesi ya MS Tiot Limited na TRA inayohusu uingizaji wa mafuta nchini bila kulipa kodi katika mwaka wa 2001 2002 na mwaka 2006 2007. Aidha, TRA iliomba msaada wa mwanasheria mkuu wa serikali Attorney General pamoja na Wizara ya Fedha wa kusaidia ili hukumu ya kesi itoke mapema, lakini mpaka sasa kesi hiyo haijaisha na serikali iko kwenye hatari ya kupata hasara yenye thamani hiyo ya shilingi bilioni 7. Mheshimiwa Spika, kama serikali ina nia ya dhati ya kuepuka hasara za namna hii, haina budi kupitia mwanasheria mkuu wa serikali kuhakikisha inafanya kazi kiuadilifu na kikamilifu katika kujitetea ili kushinda na kumaliza kesi mbalimbali zinazosubiri maamuzi, hususan kesi zinazohusu kodi. Uwepo wa udanganyifu na mianya ya ukwepaji kodi. Mheshimiwa Spika, pamoja na Mamlaka ya Mapato kufikia malengo kwenye makusanyo ya kodi katika mwaka wa fedha 2011-12, bado kumekuwepo na udanganyifu na mianya ya ukwepaji wa kulipa kodi katika maeneo yafuatayo. Moja, kusitishwa kwa matumizi ya mita za kupima ujazo wa mafuta flow meters yanayoingia nchini kupitia kituo cha kupakulia mafuta Kurasini KOJ. Mheshimiwa Spika, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali katika taarifa yake ya mwaka 2010-11 alihoji kuhusu sababu za kusitisha matumizi ya mita kupima ujazo wa mafuta katika bandari za Tanga na Dar es Salaam na hivyo kusababisha hasara kwa serikali kwa kufanya manunuzi yasiyo na tija. Kufuatia hoja hiyo, kamati ilihoji maafisa masuuli wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, naye alieleza kuwa mita hizo zilinunuliwa mwaka 2004 na Mamlaka ya Bandari Tanzania, ambapo zilifungwa katika kituo cha kupakulia mafuta cha Kurasini KOJ mwaka 2004 na kuanza kutumika mwaka 2005 kwa lengo la kupima kiwango cha mafuta yanayoingizwa nchini kupitia bandari za Dar es Salaam na Tanga. Hata hivyo, ilipofika Februari 2011, Wakala wa Vipimo nchini WMA iliyoridhia awali matumizi ya mita hizo iliwaandikia Mamlaka ya Bandari kusitisha matumizi ya mita hizo kwa sababu zimethibitika kutoa vipimo visivyo sahihi, hivyo kusababisha walipa kodi kulalamika. Mheshimiwa Spika, ili kupata maelezo sahihi, kamati iliwahoji kwa pamoja Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Wakala wa Vipimo Tanzania WMA na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwa lengo la kujiridhisha iwapo ni kweli kwamba mita hizo zina kasoro zinazopelekea kutoa vipimo visivyo sahihi na hivyo kuathiri ukusanyaji wa mapato kwa Mamlaka ya Mapato katika kikao chake kilichofanyika tarehe 28 Machi mwaka 2013. Mheshimiwa Spika, licha ya majadiliano yaliyodumu kwa muda mrefu, kamati haikupata majibu ya kuridhisha kutoka kwa wahojiwa, kwani yalionekana kutofautiana. Kwa ufupi, TPA walisisitiza kwamba mita hizo hazina matatizo na zinaweza kuendelea kutumika, wakati WMA wanasisitiza kuwa mita hizo hazitoi vipimo sahihi vya ujazo wa mafuta na kusababisha malalamiko mengi kutoka kwa TRA na wafanyabiashara ambao wamekuwa wakilipa kodi kubwa kutokana na vipimo visivyo sahihi vya ujazo wa mafuta zinavyosomwa na mita hizo. Hata hivyo, TRA walishindwa kuieleza kamati jinsi ambavyo usitishaji wa matumizi ya mita hizo umeathiri upatikanaji wa mapato yatokanayo na kodi ya kuingiza mafuta nchini. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa TPA imeendelea kusitisha matumizi ya mita hizo na kwa sasa wanatumia vijiti vya kupima dipsticks ambazo vipimo huchukuliwa wakati wa mafuta yako kwenye meli na baada ya kuwekwa kwenye matanki ya wafanyabiashara wanaoingiza mafuta hayo. Aidha, kamati imeagiza kupatiwa taarifa na TPA inayoonyesha tofauti ya vipimo vya mafuta kwa kutumia mita hizo au kwa kutumia vijiti. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza, taarifa ni kubwa sana.
Upotevu wa mapato ya kodi katika sekta ya mawasiliano. Kamati pia ilizungumza na Mamlaka ya Mapato Tanzania na TCRA kuhusiana na upotevu wa mapato ambayo ilijidhihirisha kwamba serikali inapoteza mapato mengi sana kwenye sekta ya mawasiliano. Pia msamaha wa kodi unaotolewa kisheria kwa makampuni ya simu ambao unaruhusu makampuni ya simu yanapofanya capital investments kama kugharamia programu za matangazo ya biashara ili kulinda au kuongeza nafasi yao katika soko, market share, kuondoa kwa 100% katika mwaka wa kwanza wa gharama za matumizi hayo kwenye faida kabla ya kukotoa kodi, allowable deductions. Hivyo sheria hii inasababisha kupungua kwa kiwango cha kodi. Mheshimiwa Spika, kamati pia imegundua kwamba fedha nyingi ambazo zimepangwa na Bunge kwa ajili ya kwenda wakala wa umeme vijijini haziendi. Kamati imezungumzia tatizo la ulipaji usioridhisha wa deni ambalo serikali inadaiwa na mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma PSPF, na hivyo kuitaka serikali iweze kulipa. Kamati imezungumzia tatizo la ujenzi wa jengo la Wizara ya Mambo ya Nje ambalo halina BOQ na hivyo kusababisha gharama halisi kutokujulikana. Kamati imezungumzia tatizo kubwa la visa stickers ambazo linapoteza mapato mengi sana ya serikali huko nje. Kamati pia imezungumzia mapungufu makubwa katika mkataba wa ukodishaji wa ATCL ambao sasa deni la serikali limefikia shilingi bilioni 40. Kamati pia imezungumzia kufutwa kwa madeni ambako kulifanywa na CHC Consolidated Holdings kwa watu ambao walikuwa wanadaiwa madeni na NBC na kutaka madeni hayo yaangaliwe upya. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii sasa kwenda kwenye maoni na mapendekezo ya kamati. Kwa kuwa taarifa mbalimbali zinaonyesha kwamba Tanzania inapoteza fedha nyingi sana, takriban 5% ya pato la taifa kila mwaka kupitia uhamishaji wa fedha kupelekwa nje ya nchi, kamati inapendekeza kwamba azimio la mkutano wa mabunge ya SADC SADCOPAC uliofanyika Arusha mwezi Septemba mwaka 2013 na kuazimia kwamba bunge liimarishe sheria zake zinazodhibiti uhamishaji wa fedha haramu na ufichaji wa fedha nje kwa lengo la kuepuka ukwepaji mkubwa wa kodi ambao unafanyika katika nchi yetu. Kamati pia imeagiza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuanza kukagua mahesabu ya vyama vya siasa kama nilivyoeleza hapo awali. Kamati imeagiza udhibiti katika utoaji wa misamaha ya kodi kwa kuwa kamati imebaini kuwepo kwa upotevu wa mapato mengi kutokana na ongezeko la misamaha ya kodi. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha 2011-12 jumla ya shilingi trilioni 1.8 zimepotea kutokana na misamaha. Kamati inapendekeza bunge liliridhie na kuitaka serikali kupitia Wizara ya Fedha kuchukua jukumu la kuipatia Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi orodha ya misamaha yote iliyotolewa kwa kila mwezi kwa lengo la ofisi hiyo kufanya ukaguzi wa misamaha hiyo na kurekebisha sheria ya ukaguzi ya umma ya mwaka 2008 ili mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aweze kukagua misamaha yote ya kodi na kuiweka wazi kama jinsi ambavyo tulipendekeza. Usitishaji wa matumizi ya mita za kupima ujazo wa mafuta uliofanywa na TPA. Kamati inapendekeza ifuatavyo: serikali kulieleza bunge sababu za msingi za kusitisha matumizi ya mita hizo, na pili, TRA kuainisha athari katika ukusanyaji wa mapato yatokanayo na kusitishwa kwa matumizi ya mita hizo katika kupima mafuta. Usimamizi wa mkataba wa utengenezaji wa leseni za udereva. Kamati imemwomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi maalum ili kuweza kuhakikisha kwamba leseni zote za udereva zinatumika kwa 100% kama jinsi ambavyo ilivyopaswa kuwa toka awali. Kuhusiana na deni la PSPF, serikali, kamati inapendekeza kwa bunge liazimie kwamba serikali iendelee kutenga na kulipa kila mwaka shilingi bilioni 71 kwenda PSPF ili kuwezesha mfuko huo kuendelea kutoa pensheni kwa wastaafu bila vikwazo.
Ucheleweshaji wa fedha na ufinyu wa bajeti katika balozi za nje. Kamati kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa inapendekeza Wizara ya Fedha kuhakikisha inaweka mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba visa sticker machine zinafanyiwa matengenezo ya mara kwa mara bila kusubiri zinapoharibika, kuhakikisha kuwa mfumo au IFMS unafanya kazi vizuri kwenye balozi zetu ili kuleta thamani ya fedha, value for money, iliyotumika katika ununuzi huo. Aidha, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Ya mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba wabunge wasome taarifa hii, ni ndefu sana na nadhani katika mijadala wataweza kuchambua inavyotakiwa. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika.
Asante, bado mna.